Usingemtoa Sowah kwenye kikosi cha Simba.
Nimekupa mifano, nimekaa yani mtu, yani mchezaji kwa mfano mmeenda ugenini.
Mm.
Kwa mfano tulikwenda Nairobi na timu ya taifa ya Tanzania, mimi nilikuwa katibu mkuu wa mpira wa nchi wakati ule ikiwa FAT.
Yes.
Yani mpaka tunafika kambini kuna wachezaji watatu hawapo
Nani wanajua boli?
sana, na kipa akiwemo.
Nani na nani? Sasa ni zamani, simeshapita. Maana hiyo
Sasa huwezi ukichukua jukumu la kuwaondoa, manake umesafiri uko nje ya nchi, umeshaharibu.
Mm. Ndio. Mm.
na wao walikuwa wapi?
Eh?
Wao walikuwa wapi?
Wako wanahangaika Nairobi, si unajua Nairobi ilivyo.
Wanahangaika na nini?
Tuko Thika Road kule.
Wanahangaika na wanawake.
Wako wanahangaika na mji.
Sawa. Yote hayo yakiendelea, nimejifunza jambo.
Wanahangaika na wanawake.
Si kila asante huwa inatoka moyoni, nyingine zinakuwa za kuridhisha watu,
Yes,
Kwa mfano ipi?
sionekane mbaya. Ya Jonathan Sowah.
yeah.
Kwa mfano haijatoka moyoni?
Sidhani kama imetoka moyoni ile.
Hii imetoka moyoni.
Yani weko nje nusu msimu mzima alafu asante.
Sasa wewe unajua huyu ni striker mzuri, na mpira, ushindi wa mpira unatokana na magoli.
Mm. Ndio.
Unamtoaje?
Na kipindi
Na hakika hana tabia ambayo haivumiliki.
Kabisa.
Kuna mchezaji mnakwenda kambini, mko ugenini, jioni anakuja bia huku tatu, bia huku tatu.
Mm. Mm.
wewe mcheza mpira.
Mpira ndio. Oh.
Kwamba kwenye makwapa na bia sita.
Kwani
Ulikuwa unamfanya Sowah asiweze kujumuika na timu kwa sare. Yaani timu inasafiri kwenda labda kwenda Mwanza, si ndio?
Ndio. Mm, mm.
Kwenda kucheza mechi.
Yes.
Labda kits ambazo tunapaswa kuvaa wote kama sare, labda ni rangi ya machungwa kama hii ya KADUGUDA, si ndio?
Mm. Mm, mm, mm.
Sowah anaenda amevaa kama nguo ya hivi, si ndio?
Mm, mm, mm.
Kwa anakuta yeye yuko tofauti na wenzake.
Na wenzie.
Hiyo ya kwanza ikaenda ikapita.
Mm, mm.
Ya pili tena ikaambiwa hivyo hivyo bana, leo training kits ni rangi hii hapa, si ndio?
Ndio. Mm, mm, mm.
So akaenda kavaa rangi nyingine.
Mm, mm.
Sawa. Lakini picha za mwisho ambazo zilikuwa zinaonekana walivyoenda Dodoma, Sowah amesafiri na kits ambazo ni sawa umezivaa na wachezaji.
Yes. Mm. Ndio.
Hata mazoezini pia ilikuwa the same.
Mm, mm.
Lakini mazoezini kinachotajwa ni Sowah aliambiwa abebe mipira, sio mipira, sio vifaa vya mazoezi, hakuweza kubeba.
Mm, mm.
Kwa ni kama akaunganisha vitu akaona kwamba huyu
Mm, mm.
hatuwezi kwenda naye sawa.
Kuendana naye kwenye safari moja.
Kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambazo nilizifuatilia. Lakini chanzo kingine kikaniambia kwamba kulikuwa hakuna maelewano ya moja kwa moja na baadhi ya viongozi ambao walifanikisha dili na ambao hawakufanikisha dili hili.
Mhm. Mm, mm. Ndio. Mm.
Kwa kama kuna sehemu alikuwa anapaheshimu, pengine hapaheshimu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kama ilionekana kama ni sehemu ya utovu wa nidhamu. That's why kwenye mechi ile ya Dodoma Jiji walimrudisha Dar es Salaam kuja kwa ajili ya kutakuja kukaa na kamati ya nidhamu iweze kumwadabisha na vitu vingine.
Yes.
Wakatoa adhabu kwamba acheze timu ya vijana chini ya miaka 20, ambapo hakufanikiwa kufanya hicho kitu.
Ya under 20. Yes.
Baadaye akaenda nyumbani kwao Ghana.
Mm, mm.
Baada ya msimu kumalizika, Singida akatangaza kwamba wamemchukua mchezaji wao, si ndio?
Mm, mm.
Wakaandika the return of Sowah, na Simba Sports nao wamempa thank you. Manake kiufupi deal ya issue ya Sowah na Simba Sports ilikuwa hivyo na hatimaye imekuwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wamepewa thank you ndani ya Simba Sports.
KADUGUDA, mashabiki wanasema ni kama vile mmemwonea mchezaji Jonathan Sowah kwa kile ambacho mmekifanya kwa msimu mzima na nyinyi mmejigharimu. Mnampa mchezaji adhabu ya kwenda kucheza under 20, mchezaji wa timu kubwa.
tunampa au unataka na mimi nitoe maoni yangu?
Tutoe maoni yako ndio.
Mimi sio kiongozi wa Simba.
Sasa wewe ni mzoefu kwenye uwanda huo, mchezaji senior unavompa adhabu kama hiyo kwenda kufanya mazoezi na kikosi cha under 20 ni kama vile mnadharaulika ama ni adhabu inayostahili?
Viongozi wa Simba wapo. Shida kubwa naitaja kila siku.
Mm, mm.
Shida kubwa ya mpira wa Tanzania, na hii itachukua muda mrefu sana sana kumalizika.
Mm. Mm.
Shida hii katika nchi hii, na sio nchi hii peke yake, ni Afrika Mashariki pengine na kati, lakini nachelea kusema Afrika Mashariki na kati, niseme Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania.
Mm, mm. Mm.
Wengi wanaokuwa kwenye klabu za mpira na vyama vya mpira hawakutokea kwenye mpira.
Mm. Ala.
Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo kubwa kubwa.
Mm. Sawa. Mm.
Ukienda vilabu vingi ni watu wajanja wajanja, manake ukiwa na kadi ya Simba au kadi ya Yanga, kadi ya Mtibwa, unaruhusiwa kwenda kugombea bila kujali uweledi wako katika soka.
Mm, mm. Mm-hmm.
Hilo ni tatizo tayari.
Peter, kurejea kwa Jonathan Sowah ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, na tunafahamu amekaa kwa takriban tuseme msimu mzima nje, maana amecheza nusu msimu, hajacheza mechi nyingi.
Nusu msimu.
Hata hivyo akiwa ndani ya Simba, tutegemee ubora wake utakuwa ule ule ama kutakuwa kuna mabadiliko?
Mimi kiufupi kwenye issue ya mchezaji kuto kucheza nusu msimu au msimu mzima, inategemea na yeye amejitunza vipi nje wakati akiwa hayupo kwenye timu. Manake kama mchezaji anajua kazi yake ni mpira, manake ataishi kwenye mpira, si ndio? Nakumbuka Faisal naye ishawahi kumkuta hii sekeseke wakati anataka kutoka Yanga kwenda Azam.
Yes, yeah.
Alikaa zaidi ya miezi 6 hana timu, si ndio?
Hana timu.
Lakini anafanya mazoezi na national team akaitwa na akacheza vizuri kwenye performance kubwa. Kwa mchezaji mwenyewe ni kujua mimi ni kazi yangu ni mpira. Kwa ili nicheze mpira lazima niishi kwenye misingi ya mpira.
Misingi ya mpira.
Kwa Jonathan Sowah alivyokuwa yuko nyumbani kwao Ghana, tunafahamu kabisa kwamba wewe kazi yake ni mpira. Atakuwa ameishi kwenye misingi ya mpira. Ndio maana hata Singida wamemrudisha haraka kwa sababu wanajua of course Sowah kwenye issue ya ufungaji utamwambia kitu kingine, lakini kwenye issue ya kuzifumania nyavu ni mmoja kati ya matop striker ambao kwenye ligi yetu tumefanikiwa kuwa nao.
Yes.
Lakini ni bahati mbaya tu anahusishwa na masuala ya utovu wa nidhamu. Lakini kumrejesha Singida, mimi binafsi naamini bado ni mchezaji bora ambaye anaweza katuprove 10 plus goals kwenye msimu unaokuja.
Unajua Esther, ndio maana nimesema aina ya viongozi. Mchezaji yoyote duniani ambaye ni key player, nikisema key player labda watu wananiangalia wanajua, huwa hawana nidhamu unayoitaka wewe. Mimi nimekaa na Haruna Moshi Boban, ni katika mafundi wa mpira ambao nimekaa nao. Shabani Kisiga, Malon, ni watu wanajua sana mpira.
Malone
Yaani kule kujua kwake ni kwanza tayari inamjengea yeye kiburi.
Kiburi.
Za moyoni Mogela Golden Boy. Yani Hamisi Tobias Gaga. Watu wengi, Sunday Manara kompyuta.
Ibrahim ajibu vipi?
Ajibu, angalia ajibu tena umenikumbusha.
Ibrahim ajibu vipi?
Akija naambia katibu, hebu nifanyie laki hapo.
Ajibu huyo.
Huyo ndio.
Anataka 100 hapo.
Anataka laki hapo katibu. Sasa katibu gani una laki? Kwa hiyo lazima muende naye. Yaani ndivyo alivyo, ana uwezo, Mungu amempa karama.
Manake tafsiri yake ni kwamba viongozi wa sasa hivi wa mpira hawezi kulea tabia za wachezaji.
Hawa Yes. Kwa sababu hakutokea huko na hana uweledi na administration
Kuzimudu tabia za wachezaji.
Yes.
Maana kiongozi anapaswa kuwa kama mwalimu wa shule ya msingi.
Kama mzazi, mwanao umemzaa, anakunyodokea, anakudharau, unampeleka wapi? Unaenda kumuuza?
Tunamtandika vibao.
Ndio unamrekebisha.
Si ndio adhabu kama Sowah aliopewa?
Sawa, lakini wakati mwingine wewe ndio unasababisha adhabu.
Ala.
Wewe umesababisha mchezaji awe na behavior mbaya, alafu wewe unampa adhabu kwa sababu umepewa kisu. Yeye ameshika kwenye mpini, wewe umeshika, yeye ameshika kwenye makali, wewe umeshika kwenye mpini. Inatakiwa kuwa na mvumilivu.
Kwa hiyo wewe ungekuwa una uwezo huo, usingemtoa Sowah kwenye kikosi cha Simba.
Yeah. Nimekupa mifano, nimekaa, yani mtu, yani mchezaji kwa mfano. Mmeenda ugenini. Kwa mfano tulikwenda Nairobi na timu ya taifa ya Tanzania.
Yes.
Mimi nilikuwa katibu mkuu wa mpira wa nchi wakati ule ikiwa FAT. Yaani mpaka tunafika kambini kuna wachezaji watatu hawapo
Nani wanajua boli?
sana na kipa akiwemo.
Nani na nani? Sasa ni zamani, si imeshapita. Maana hiyo
Sasa huwezi ukichukua jukumu la kuwaondoa, manake umesafiri huko nje ya nchi, umeshaharibu.
Ndio.
na wao walikuwa wapi? Wao walikuwa wapi?
Wako wanahangaika Nairobi, si unajua Nairobi ilivyo.
Wanahangaika na nini?
Tuko Thika Road kule.
Wanahangaika na wanawake.
Wako wanahangaika na mji.
Sawa. Yote hayo yakiendelea, nimejifunza jambo.
Wanahangaika na wanawake.
Si kila asante huwa inatoka moyoni, nyingine zinakuwa za kuridhisha watu,
Yes,
Kwa mfano ipi?
sionekane mbaya. Ya Jonathan Sowah.
yeah.
Kwa mfano haijatoka moyoni?
Sidhani kama imetoka moyoni ile.
Hii imetoka moyoni.
Yani weko nje nusu msimu mzima alafu asante.
Sasa wewe unajua huyu ni striker mzuri. Na mpira, ushindi wa mpira unatokana na magoli.
Ndio.
Unamtoaje?
Na kipindi
Na hakika hana tabia ambayo haivumiliki.
Kabisa.
Kuna mchezaji mnakwenda kambini, mko ugenini, Jioni anakuja bia huku tatu.